Sikia AMMY Icon. AMMY Icon ni mtu aina gani?
AMMY Icon ni msanii. Tena ngoja nitoe miwani kabisa ili mafunzo yapo vizuri. Au ni kipi bora tumetia fora mapenzi yangu mimi nawe, maana kila wakitona wanatuchora, mimi nimeridhika nawe.
Kama una chochote kile ambacho unataka kuzungumza kuhusiana na hii hapa interview ambayo umeitizama ya kwake AMMY Icon, unaweza ka comment pia hapo chini kupitia hiyo Kamosage TV, na kwa inapendeza sana pia ukicheki na sisi Facebook kupitia Kamosage Sign News, lakini pia Instagram Kamosage_pro. Leo nilikuwa naye AMMY Icon, tafute pia kwenye ile mitandao ya kijamii kule Facebook, Instagram pia Twitter, TikTok pia.
Yeah, AMMY Icon underscore OG moja.
Okay.
Yeah.
Yes, ni siku nyingine tena tunakutana katika hii hapa VM ndani ya Kamosage TV. Mimi ni mtoto kwa faida Eric Silvanos Tangalo. Kama kawaida ukiona unapata tabu niite Mr. Maajabu, mtoto wa babu yule mwenye billion dollar voice. Leo nimekutana na GT Star, anaitwa AMMY Icon. Inakuwaje mzee wangu?
Yeah. Kama kawa brother.
Mnyama ni mwingi.
Nyama ni mwingi.
Nakubali mzee.
Yeah.
Hivi kwa haraka haraka kwa mtu ambaye ana msikia AMMY Icon, AMMY Icon ni mtu aina gani?
AMMY Icon ni msanii. AMMY Icon ni msanii wa Bongo Flava wa kizazi kipya.
Okay.
Yeah. Naam.
Ni msanii wa kizazi kipya na muziki anafanya Bongo Flava.
Wa kizazi kipya, anafanya Bongo Flava yani yenyewe. Naam bro.
Nikisema AMMY Icon watu wanatakiwa wafahamu kwamba AMMY Icon ni mtu wa aina gani yani wewe.
Ni mtu wa aina gani? Tena ngoja nitoe miwani kabisa ili mafunzo yapo vizuri. Yeah, AMMY Icon ni msanii wa Bongo Flava wa kizazi kipya ambaye natokea nyumbani kwetu ni Geita. Yeah, kwa hiyo mishe zangu zote nafanya ni muziki.
Okay.
Naam.
Yes, tuko na moja kati ya wasanii ambao wanafanya muziki mzuri sana wa R&B katika mkoa wetu wa Geita na Tanzania pia kwa ujumla, anaitwa AMMY Icon.
Naam.
Yeye mwenyewe anapenda kujiita GT Star.
Naam bro.
Hii GT Star inatokana na nini?
Na GT Star inatokana na watu tu ambao wananipa mtaani. I mean the way ambapo wanasikia muziki wangu, wanasikia, wanaona movement zangu katika muziki. Ya Kigeita Geita, unajua nyumbani kwetu hapa hatujawahi kupata mtu ambaye kidogo anatuwakilisha au I mean tuseme star mkubwa ambaye yupo juu.
Okay.
Kwa mtaani kwangu mimi wananitazamaga kama yani ndio moja kati ya watu ambao nauwakilisha mkoani kwangu yani.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mitaa inani bless na kuniita AMMY Icon, wengine wananiita Icon, GT Star, kwa hiyo yote ni majina yangu hayo.
Kwa Geita unatokea mtaa gani?
Natokea mkoani.
Mkoani pale.
Naam.
Ila kwa sasa hivi naona pia shughuli zako unazifanyia Dar es Salaam, si ndio?
Naam, nipo kule, naam.
Okay, kule kwa Dar es Salaam kule unapiga kazi na studio gani?
Yeah. Studio yoyote nafanya, it's mean siko under management wala mtu yoyote.
Au kwa chini ya lebo yoyote kule? Okay.
Naam bro.
Sasa watu wanataka kusikia kidogo kwamba huyu AMMY Icon tumsikie kidogo, yani utupe ma flavor kule kidogo. Kwenye kamera kule tuishi.
Okay. Si unasema unanipenda, ongeza njonjo nifurahi, mixa marashi ya Pemba, makopakopa nijidai. Si unasema unanipenda, ongeza njonjo nifurahi, mixa marashi ya Pemba, makopakopa au ni kipi bora, tumetia fora mapenzi yangu mimi nawe, maana kila wakitona wanatuchora, mimi nimeridhika nawe, sije karigaya mwaya ya hivyo.
Hey. Nifurahi. Yes, anaitwa AMMY Icon. Moja kati ya watu ambao mimi nawaona mbali sana kwenye tasnia yetu ya mziki Tanzania.
Naam. Yeah bro.
Kwa haraka haraka tu tuzungumze, kipi ambacho yani wewe kina kufanya uendelee kufanya mziki ambao unaofanya mpaka hivi sasa?
Yeah, nafikiri ni energy tu pia kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda toka mdogo. Yeah, muziki naupenda kuliko maelezo bro. Naam.
Kwa yule mtu ambaye sasa hivi ni current anafanya mziki na unamtizama kama role model wako bongo bongo hapa, ni nani?
Naam.
Unapenda kile anachokifanya, yani huwezi kukosa kuwa na ngoma zake kwenye simu yako.
Marole wapo wengi lakini naweza nikasema nitaje wawili. Yeah, kwanza nampenda sana Bill Nine. Yeah, ni mtu ambaye toka hata naanza kuna kipindi niliwahi sana kumsikiliza katika muziki wake. Yeah, then tukija kwa mwingine labda ni Music.
Ned Music.
Naam.
Ned Music na Belle 9.
Yeah.
Kwa nini Belle 9 na kwa nini Ned Music?
Naam.
Kuna wasanii wengine ambao wanaimba kama
Yeah, wanaimba kwa yani ni wale ni watu fulani ambao wana muziki fulani ambao mimi naupenda. Kwanza yani ni muziki fulani ambao mtu ukifanya muziki unakaa muda mrefu, muziki unaishi kiufupi. Yaani ni muziki ambao hata 2020 ngapi sasa hivi 23 hata 26 unaweza kuusikia ukahisi bado ni mpya yani ni yes, kwa ni style fulani.
Kwa hiyo wanafanya mziki ambao unaishi.
Yeah, yani ni style fulani ambayo ya muziki mzuri ambao hata iwe karne na karne unaweza ukausikiliza na bado ukaupenda. Naam, naam.
Changamoto kubwa kwenye game yako ni nini sasa kwa sasa?
Changamoto kubwa nahisi ni promotion.
Okay.
Yeah, ndo kitu nilichobakiza yani ni promotion na investment. Unajua bila investment kwenye muziki inakuwa changamoto kidogo.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi AMMY Icon bado anaendelea kujipush mwenyewe.
Yeah. Yeah, nipo mwenyewe.
Kwa mtu ambaye anataka kufanya kazi na AMMY Icon labda kukusimamia, milango iko wazi pia.
Milango iko wazi, nawakaribisha sana watokee kwa wingi. Yeah, nawakaribisha sana.
Okay.
Naam bro.
Sawa sawa. Kwa Geita hapa wewe ndo GT Star. Mitaa imekupa hilo jina.
Yeah, wananiita Icon.
Anaita Icon.
Yeah, ndo mwenyewe.
Kuna mtu ambaye unaona kabisa yani anakuumiza umiza kichwa Geita?
Bado sijaona.
Bado.
Bado sana.
Bado anasubiri.
Bado nasubiri. Watoto wadogo.
Au sio?
Bado sijaona.
Yes, kwa wale waimbaji ambao wanafanya mziki wa R&B kwa upande wa Geita, AMMY Icon anasema bado. Raxin Mwanza bado.
Bado. Hata pia bado.
Kwa hiyo
Alikuwepo Vanilla saa. Yeah, alikuwepo Vanilla, ni mtu ambaye nilikuwa na mix naye na nini. Kwa hiyo napenda the way, yani kiufupi anajua.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa ikisemekana kwa kanda hii hapa Vanilla alikuwa ananichemsha. Yeah, ila sasa yeah, lakini sasa tayari kasha move, kwa hiyo waliobaki sioni bado sijaona.
Vanilla ambaye yuko Kings Music. Wajipange. Tuzungumzie mipango ambayo uko nayo sasa. Kuna kazi labda mpya ambayo mashabiki wako waitegemee.
Yeah, kazi na kazi mpya ipo. Nafikiri mwaka uishi hivi hivi, lazima tufanye jambo kubwa. Lazima mashabiki wapate muziki mzuri na waenjoy.
Kazi ya mwisho kuitoa inaitwaje?
Ya Walimwengu.
Wa Walimwengu.
Ya Walimwengu ni official audio ambayo ni nafikiri ni release ilikuwa ni mwezi wa I think ni wa 9 hivi wa 8 hapo. Naam, naam.
Okay.
Ndio bro.
Sawa sawa. Labda tuna mipango ya kutoa album au EP au sasa hivi tunatoa tu ngoma back to back.
Sasa hivi ni back to back, lakini nafikiri mwaka ukianza na plan hizo za kufanya EP.
Okay.
Naam bro.
Hatuna collaboration yote kubwa ambayo tumefanya na msanii mkubwa
Collaboration ni mchele kabisa. Zipo za kutosha.
za kutosha. Ipi sasa kwa mashabiki wako ambao wanakutizama sasa hivi ambao unaona kabisa hii ngoma ikitoka hii nimefanya na msanii fulani ni ya moto?
Nafikiri sasa hizo zingine siri za kambi, unajua unaweza kujibu oh anajiproud nani hapo mwisho wa siku.
Yeah.
Ya kwa no, nafikiri kazi zikitoka pia Bele naye yupo ya katika moja hizo collaboration nafikiri ya, ila muda ukifika kazi zitatoka, watu wataona tu kile ambacho nimewaandalia.
Mmoja tu bwana. Mashabiki wanataka kujua mmoja tu ambaye au Belle 9 au Ned Music. Okay. Okay. Okay.
Ya bro. Naam bro.
Sawa sawa. Kwenye ile mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, Facebook, labda YouTube kule watu wakitaka kukupata Ammy Icon wanakupata kwa jina gani?
Instagram natumia AMMY icon_1, I mean A double M unaunganisha pale. Yeah, AMMY icon_1, pia YouTube hivyo hivyo. Facebook natumia AMMY Icon, kwenye digital platform, I mean platform zingine zote ni AMMY Icon. Kwa jina hilo unanipata A double M Y, yani A M double mbili na Y na icon I C O N unanipata pale.
Kule Instagram.
Naam, naam.
Anaitwa AMMY Icon, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya muziki mzuri sana wa R&B. Kuna kazi yake inaitwa Nikomeshe, huyu jamaa anaitwa AMMY Icon.
Yeah bro.
Ni bonge moja la mashup ambao mimi huwa napenda sana pia kuishi nalo. Umeona bwana?
Naam, naam bro. Yeah.
Mipango hatua ni video ya AMMY Icon. Video zimekuwa chache sana.
No, video zipo brother. Nafikiri tu hapa katikati nilikuwa busy na mambo ya tour na shows mbalimbali. Yeah, lakini nafikiri video zipo na nitarelease sio muda.
Okay. Okay.
Kwa mashabiki zangu, marafiki, manini, familia wote ambao wananisupport, wanamsupport AMMY Icon, kijana wenu na muziki mwingi, mchele umejaa ndani, kwa mjipange tu kusupport. Naam.
Yes, anaitwa AMMY Icon, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya muziki mzuri sana.
Naam, naam bro. Yeah, yeah.
Kodi Kificho, shtuka badilika. Hii hapa ni VM ya Kamosage TV. Mimi naitwa Eric Silvanos Tangalo. Hem, tubamize kwanza nikomeshe kidogo yani. Bonge moja ya masha.
Bila kusita umefungwa moyo, umenikaribisha ndani, usije ukanifanya kolo na ukanishusha thamani. Kwako shafika sanini nipewe, nimeridhia mikuwa na wewe, kama jangwani majangu ni wewe, na darasani mwalimu ni wewe, na kwenye bedi hauchoki, upendi pochi, kwako nimeshafika katu siondoki, nishajikoki, wenye mavogi wakikufata tupa, watupe kule wakikufata.
Yeah. Yes. Inaitwa Nikomeshe ya kwake. Nikomeshe ya kwake AMMY Icon ndo track ambayo umetoka kuisikiliza.
Naam, naam. Yeah.
Bana, kama una chochote kile ambacho unataka kuzungumza kuhusiana na Hii hapa interview ambayo umeitizama ya kwake AMMY Icon, unaweza ka comment pia hapo chini kupitia hiyo Kamosage TV, na kwa inapendeza sana pia ukicheki na sisi Facebook kupitia Kamosage Sign News, lakini pia Instagram Kamosage_Pro. Leo nilikuwa naye AMMY Icon kama alivyozungumza, mtafute pia kwenye ile mitandao ya kijamii kule Facebook, Instagram pia Twitter, TikTok pia.
Naam. Yeah, mi icon_OG1.
Okay.
Yeah.
Sasa bana, mimi nishukuru sana kwa time yako mzee wangu.
Nashukuru sana brother, umetisha sana, shukrani sana.
Next time pia ukiwa na jambo lolote usisite pia kufika.
Yeah, muhimu sana kufika bro, lazima nifike.
Au sio? Pamoja sana.
Shukrani sana.
Yes.